Mheshimiwa na mpendwa Makamu wa Askofu Padre Deogratias Matika, Mheshimiwa na mpendwa Vikari wa Vunjo Padre Valerian Msafiri, Mheshimiwa Baba Paroko wetu, wapendwa mapadre, wapendwa watawa wa kiume na wa kike, wapendwa watumishi wa misa, mtoto wa Yesu pamoja na watoto wote, wapendwa uongozi wa parokia hususan kamati tendaji, wapendwa wanakwaya, wapendwa vijana wetu, wapendwa mashirika ya kitume na vyama vya kitume, wapendwa wazazi waka na wata na wageni wote walioalikwa kutoka sehemu mbalimbali kuja kuadhimisha sherehe hii pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka wa Bwana 2022, na kwa kadiri ya taratibu za Mama Kanisa leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Lakini kwetu hapa Uwongoni ni sherehe kubwa kwa sababu Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu ndiye alichaguliwa tangu mwanzo kuwa msimamizi na mwombezi wa parokia hii. Leo tunaadhimisha sherehe, na tunapoadhimisha sherehe hii ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, tunakuta pia kwamba leo ni miaka 25 tangu parokia ianze. Tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu parokia hii ianze. Ni parokia ya fedha, wanaita silver jubilee. Tumefikia hapo, si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, ni zawadi kubwa sana. Naomba tumpe Mungu sifa na shukrani kwa hilo. Kumbe kwa muhtasari tu katika sherehe hii kubwa, ningependa niwashirikishe mambo matatu, tushirikishane. La kwanza linalotawala kwenye sikukuu kama hii, sherehe ya jubilei kama hii, ni shukrani kwa Mungu, kama Baba Paroko alivyotuambia, shukrani ya pekee kabisa kutoka katika mitima ya mioyo yetu. Tunaadhimisha miaka 25 ya makuzi ya parokia hii yetu ya Uwongoni, miaka 25 ya umri, sio kitu kidogo, sio haba. Maana katika kipindi hiki mambo makuu ya Mungu yamefanyika. Wale walio na macho na mioyo ya imani, mambo yanaonekana. Ni kweli mambo mengine ya Mungu hayaonekani, lakini kuna alama zinazoonekana hapa katika parokia hii kwamba kwa kweli Mungu amekuwa pamoja na sisi, Mungu ametupendelea, Mungu akatutajirisha sana katika maisha ya familia, katika maisha ya parokia, katika makuzi ya imani, makuzi ya roho ya sala, na pia katika makuzi ya umoja, kutembea pamoja kama parokia. Zawadi hiyo tumeiona na tumeishuhudia. Parokia imekuwa na matunda yake yanaonekana, yanayoonyesha kwamba kweli parokia hii imeweka misingi na kukua taratibu katika roho ya imani, roho ya imani kwa Mungu, roho ya imani kwa Yesu Kristo yule aliyeteswa akafa na akafufuka, roho ya sala, roho ya sala, kujua kwamba sisi si wenyewe, tuko na Mungu ambaye anaweza yote. Tunasafiri na Kristo ambaye anatawala yote na anabariki yote na anafanikisha yote. Lakini pia zawadi ya umoja, zawadi ya umoja. Parokia bila kuwa na umoja na kuwajibika katika huo umoja wenu, mambo yaendi. Kumbe hilo tunamshukuru Mungu sana, matunda yake tunayaona hapa. Tuna watoto wengi ambao ni mapadri, wamezaliwa udongo huu wa Uwongoni.
Na tunaona hapa wapo karibu wote hapa, mmefanya vizuri sana. Walau leo mmekuja nyumbani kwenu mkiwa mnajua kwamba ni hapa mlitoka. Na wengine wanaweza kueleza hata nilipokuwa na mwabudu Yesu wa Ekaristi kwenye benchi hilo baba, ndio nilipata wito wako hapa. Wametoka hapa hapa kwenye udongo huu. Hiyo ni mojawapo ya alama ya makuzi ya imani, roho ya sala, roho ya umoja kama parokia. Tuna watawa wengi kutoka katika eneo hili, wa kiume na wa kike. Mpaka abate tunaye. Mwaka jana tumemfanyia sherehe kule mjini na akafanya sherehe hapa na kutoa kipaimara. Abate ni kama mtu amekabidhiwa madaraka makubwa sana, ametoka kwenye udongo huu. Watawa wengi wa kiume na kike wako sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali. Tumewapokea huko kwenye maparokia yetu kule. Kama ilikuwa anakaa na sister mmoja mkuu wa shule anaita Sister Mary Mtui, akaniambia mimi nimetoka karibu sana na kanisa la Uongoni, yaani hata nilikuwa sijafika Uongoni. Sasa ndio nilikuja Moshi nikaja kumbe kutoka huku ni mbali hivi. Mbali karibu msituni. Sasa anafanya kazi mbali kabisa, ni misionari. Watoto wengi hapa wako kwenye mashirika ya kimisionari, wako mbali kabisa. Ni matunda ya imani, ni matunda ya sala kutoka katika parokia hii ambayo sio ni changa sana, bado haijafikisha hata miaka 50, miaka 100. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoona hivi masista wengi, watawa wengi wa kiume na wa kike, familia kwenye familia huko, familia zimeongezeka, pamoja na mapungufu ya hapa tunayofahamu kwenye familia zetu. Leo hatuyataji sikukuu la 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 la, hayo yapo huko, leo hatuyasemi, lakini bado hapa kuna roho ya imani inayoonekana, kuna roho ya sala inayoonekana, roho ya kanisa la kimisionari inaonekana mahali hapa katika alama zinazoonekana kabisa. Sasa mambo hayo kwa kweli ni baraka tu, ni neema tu, ni fadhili tu za Mungu Mwenyezi. Na hivi siku hii ya leo ni siku ya kutoa shukrani kwa yale ambayo tumeyaona kwa macho yetu na tunaendelea kuyaona kwa macho yetu, na mengine ambayo hatuyaoni. Mungu mwenyewe anayatenda kwa namna zake, kwa namna zake. Yesu mwenyewe anayatenda kwa namna zake, siku baada ya siku tunapoishi, mengine hatuyaoni, ndivyo ilivyo. Lakini yale tunayoyaona na tunayatolea ushuhuda, leo tunakuja kumshukuru Mungu. Ni jubilei miaka 25, kipindi cha mtu mzima kabisa. Parokia imefikia hapo. Tumpe Mungu sifa na utukufu kwa hilo. Jambo la pili ambalo ningependa tulione kwa pamoja na tujikumbushe tena ni nafasi ya Mama Bikira Maria. Nafasi ya Mama Bikira Maria katika maisha yetu na nguvu ya maombezi yake, maombezi ya Mama Bikira Maria. Nafasi ya Mama Bikira Maria kama kanisa katika uongozi wetu ni kubwa, ni kubwa sana. Tunajua kwamba yeye tangu mwanzoni kabisa alipendelewa na Mungu Mwenyezi, kwa sababu alikuwa na mpango na yeye, akamwepusha na dhambi ya asili, lakini baadaye akamchagua kuwa mama wa mkombozi wetu. Lakini baada ya kumzaa pia akaendelea, Mama Bikira Maria akaendelea kumlea. Bikira Maria amemlea Yesu, amemlea Mungu kule nyumbani Nazareti kwa muda wa miaka 3. Lakini Yesu anapoanza njia ile ya msalaba, njia ya mateso kwa ajili ya wokovu wetu, Mama Bikira Maria ametembea na Yesu katika ile njia ya msalaba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haisemwi katika maandiko matakatifu kwamba kituo cha kwanza alikuwa naye, cha pili, cha tatu, lakini Bikira Maria ametembea na Bwana Yesu na mwanaye tangu mwanzo wa njia ya msalaba, njia ile ya mateso mpaka mwisho pale alipofariki. Chini ya msalaba yupo, kwa sababu chini ya msalaba yupo. Angekuwa chini ya msalaba kama angekuwa anafuatana naye. Kwa hiyo, lakini pia Bikira Maria amekuwa wa kwanza kushuhudia ufufuko. Na Bikira Maria baada ya mwanaye kupalizwa mbinguni, Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya mpango wake akapenda kwamba na yeye apae mbinguni, achukuliwe mbinguni mwili na roho. Kwa hiyo nafasi yake ilivyokuwa kubwa katika historia ya ukombozi wetu, mwanaye mpendwa alipopaa mbinguni hakupenda kumwacha, naye amepaa mbinguni. Katika wimbo mmoja tunaimba, nyuma yake Mungu wa kwanza juu, nyuma yake, yani Mungu akishatoka unakuja kwa nani? Bikira nani? Nafasi ya pekee kabisa. Imagine, yani hata malaika ukitoka Mungu, Bikira Maria. Sasa Bikira Maria anayo nafasi katika mpango mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu ya utume wake Mungu amemwenzi sana na yuko hapo. Tuangalie sasa nguvu ya maombezi ya Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria maombezi yake yana nguvu, ni mazito, hayawezi kukataliwa mbele ya Mungu, hayawezi kukataliwa mbele ya mwanaye. Kwenye hii harusi ya Kana tunajifunza Mama Bikira Maria, mojawapo ya fadhila zake ni mwepesi kuigundua, ni mwepesi kuyaona, kuonja, kuyaona mapungufu ya watoto wake. Kuona nini? Mapungufu, mahitaji ya watoto wake walioko safarini. Mwepesi sana. Kule kwenye harusi ya Kana ameenda na mwanaye kule, na hata Yesu anapoingia hakuona kuna sababu ya kuanza kuzunguka zunguka huku na kule, lakini Bikira Maria akazunguka kule na kule, mara moja akakuta, yani alihisi tu kwamba kuna kitu hapa ambacho sio sawa, hawa watoto wangu wataaibika. Hebu fikiria, mtu ameenda harusini, yani hata hajakaribishwa, mara moja tu ameshagundua kuna kitu ambacho hapa sio sawa. Ni mwepesi, ni mwepesi sana Mama Bikira Maria kuhisi, kuona mapungufu na mahitaji ya watoto wake na kuwasaidia hata kabla hawajaomba. Sasa hiyo mimi huwa naipenda sana, na naposali mara nyingi namwambia Mama Bikira Maria, wewe sasa, wewe unafahamu ambacho kitu ambacho nimekikosa, kwa sababu ni mojawapo ya karama zako. Mama, naomba uniombee kwa Yesu. Inaonekana, inawezekana kabisa kuna fadhila ambayo ni ya pekee kabisa kwangu, na mimi kwa sababu ya udogo wangu, ya ufinyo wangu sijaiona. Kwa kweli mara nyingi namwambia sasa, Mama Bikira Maria, wewe unafahamu kitu ambacho ni cha hatari na sinacho, uniombee kwa mwanao Yesu. Hata kabla sijataja la kwangu huwa naanza hivi, maana ni mwepesi, anafahamu. Akiingia hivi hapa tu anafahamu kuna tatizo, kuna shida hapa, kuna pungufu kubwa hapa, kuna hitaji kubwa hapa la kiroho au la kimwili au la kiafya, ni lazima niombe msaada. Naona sijui kitu hicho kama mnakiona, naomba msikilize. Hapo kuna kitu kizito sana. Bikira Maria ni mwepesi, ni mwepesi, ni wa haraka sana kugundua yale ambayo hatuna na ni ya muhimu. Saa ya Yesu ni ipi? Ni pale kutundikwa pale msalabani, ndipo anapomaliza kazi yake. Ni kwenye kifo, kufufuka, anapofufuka ndiyo sasa saa ya Yesu imefika kumimina wokovu, kumimina baraka za ukombozi. Ndio hapo tunaweza kuzipata, maana amemaliza. Sasa anamwambia, yaani katika teolojia, katika maandiko matakatifu, Mama Bikira Maria anamwambia Yesu, saa yako haijafika, na saa yako labda ndio msalabani kule utakapokuwa umehitimisha. Iko Jumapili ya asubuhi Pasaka, naomba uilete hapa. Kwa hiyo ndio maana Yesu anaongea kwa ukali, kuna nini nani? Saa yangu bado. Mipango ya Mungu ni tofauti, siwezi kuanza sasa kutenda miujiza. Miujiza inaningojea fumbo la Pasaka litakapofikia mwisho. Sasa nataka utimilifu wa fumbo la Pasaka uletwe hapa. Kwa hiyo Yesu anamrudisha kwa haki, anamwambia saa yangu bado. Saa ya Yesu ni ipi?
Saa yangu bado. Saa ya Yesu ni kifo chake msalabani na ufufuko wake. Ndipo anapoanza kumwaga baraka. Ndipo Mungu Roho Mtakatifu anatumwagia baraka za mfufuka kama mvua. Ndio saa yake ya kufanya maajabu. Sasa Mama Bikira Maria akiwa anafahamu hiyo au hayafahamu, anamwambia tenda. Sasa Mama Bikira Maria lakini akarudi akawaambia wale watoto wake ambao walikuwa kwenye hilo hitaji, chochote atakachowaambia fanyieni. Ninajua tu kwamba maombezi yangu yana nguvu, nimeshakereketa moyo wake. Kwa kweli sasa Yesu pale alikuwa kwenye saa ngumu sana. Yaani alianza kufikiria hata sasa, yani mama yangu nimekuja naye kwenye harusi huku, sasa anaingilia kwenye mipango ya Mungu. Sasa yani kwa nini nimemleta tu? Nani ameniambia nije na mama huku bali hivi sasa nifanyaje tu? Maana sasa yani Yesu hakuweza kuvumilia. Mama ni mama, sasa amemuomba. Hasa anasema nifanyeje sasa? Yaani siwezi kumkatalia mama, yaani nitamkataliaje mama sasa? Lakini sasa mpango wa Mungu, saa yangu iko kule mbele kule, sasa itakuwaje? Bila shaka hapo na Mungu alimnong'onezea kwa njia ya Roho Mtakatifu akamwambia, tenda tu sasa, usimwaibishe mama yako, tenda tu. Najua kwamba basi kuna kila sheria, yani walau ina basi wanasema kila sheria inaweza kurekebishwa kwa namna moja au nyingine. Basi mtoto wako mama yako ameshakuaibisha, tenda tu. Yesu ndiye anatoka huko anasema, yajalizeni hayo, yajalizeni hayo mabalazi, yajalizeni maji. Lakini pale kulikuwa kuna saa ngumu, pale kulikuwa kuna saa ngumu. Lakini kinachotufurahisha hapa ni maombezi ya Mama Bikira Maria, yana nguvu, yana nguvu, yanatikiza moyo wa Yesu, tikiza moyo wa Mungu wa Utatu Mtakatifu. Huyu mama huyu yana nguvu. Saa ikafika, saa ikafika pale. Pasaka imeletwa pale sasa, ili yani makuu ya Mungu yanaanza kumiminwa. Ili tendo kwa tunaita ni muujiza wa kwanza Yesu aliyoufanya. Muujiza ule ulikuwa umepangwa uje, maana yuko kwenye njia ya kwenda Kalvari tayari, ulikuwa uje baada ya kifo chake katika ufufuko. Sasa tuone Mama Bikira Maria alivyo na nguvu, maombezi yake alivyo na nguvu. Na nyinyi mmemchagua mama huyo awe mwombezi wa parokia yenu, Malkia wa Rozari Takatifu. Tumshangilie Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Maombezi yake yana nguvu, maombezi yake yana nguvu. Na sasa maombezi tunaona hapa sasa kama tuna mama wa namna hiyo, mzuri wa namna hiyo, na Yesu, kati ya mambo saba ambayo Yesu ameyafanya kabla hajakata roho msalabani, mojawapo ni hilo hapo. Nenda ukasome Yohani 19:25 mpaka 27, akiwa chini ya msalaba, akiwa pale, akiwa msalabani pale pale karibu kabisa na kifo chake, na mama yake yuko chini ya msalaba na yule mwanafunzi aliyempenda. Yesu anamwambia mama, tazama mwanao, nimekuachia watoto hawa ulinde. Alafu anamgeukia yule kijana, anasema yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu akamwambia, tazama mama yako. Na tangu wakati ule yule mwanafunzi akamchukua nyumbani. Sasa tuna mama wa namna hiyo pia ambaye ni Yesu mwenyewe amemtoa kwetu awe mama yetu, mama wa kila mmoja, sio mama wa yule mwanafunzi tu. Yohani mtume pale anasimama kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya kila Mkristo, kwa niaba ya kila familia. Yesu akiwa pale msalabani amemtoa mama yake mpendwa, amemtoa mama yake mpendwa akiwa msalabani tu anakaribia kukata roho. Naomba tusikilize, tujiulize ni kwa nini. Yaani akiwa anakata roho anatuachia mama yake. Ni safari za mwisho kabisa, anamtoa mama yake, awe mama wa kanisa, awe mama wa kila jumuiya ya Kikristo, awe mama wa kila nafsi. Yohani pale anamwakilisha, analiwakilisha kanisa, anawakilisha familia, anawakilisha kila jumuiya ya Kikristo na anawakilisha kila nafsi. Yesu mwenyewe amesema huyu ndiye mama yenu. Na huyo mama ndiye tumesema maombezi yake yana nguvu ajabu, yanatikiza moyo wa Mungu, yanatikiza moyo wa Yesu hivi kwamba hawezi kuendelea kufanya vingine, ni lazima tu akitaka amani na utulivu ndani ya moyo wake afanye lile ambalo ameomba na mtoto wake, ile ambayo tunamuomba.
Sasa ndugu zangu, kama ndio hivyo, tujenge urafiki wa karibu sana na Mama Bikira Maria, hasa kwa njia ya Rozari Takatifu, hasa kwa njia ya Rozari Takatifu. Tumesikia sala ya Rozari Takatifu ilivyo na nguvu. Leo tumesoma kile kitabu cha watakatifu, ule muujiza uliofanyika kule Lepanto. Kule Lepanto kulikuwa kuna vita ya majini kwa muda mrefu. Wakaamua kufanya maandamano ya Rozari Takatifu kwa muda mrefu. Ilikuwa imedumu sana ile vita, ikaisha. Na tangu hapo Rozari pale ikapewa maana sana, sala ya Rozari Takatifu. Kumbe tujenge ukaribu wetu wa kiroho, ukaribu wetu wa kiroho na Mama Bikira Maria kwa njia ya sala ya Rozari Takatifu. Ninyi mnaitwa ni Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Sasa Rozari Takatifu ina nafasi gani katika maisha yenu nyinyi Wakristo wa Uomboni? Ni lazima muwe wapenzi wa sala ya Rozari Takatifu ambayo ilivyo yenyewe inatukutanisha na mama, inatuunganisha na mama. Jenga urafiki, ule wimbo unafahamu eh? Jenga urafiki na Mwokozi Yesu. Na sasa jenga urafiki na Mama Maria. Jenga urafiki, imarisha urafiki, hasa nyinyi parokia ya Uomboni, parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu. Imarisheni, dumisheni mahusiano yenu na Mama Bikira Maria kwa njia ya sala ya Rozari Takatifu. Nguvu ya sala ya Rozari Takatifu iko pale pale, haijapotea. Na hata wengine wameibuka huko wanasema, unajua, yani ukishaimba nyimbo za Roho Mtakatifu tu na ukianza kukemea, ukianza kuondoa mashetani, hapo umemaliza kila kitu. Sala yenye nguvu sana hapa sasa hivi ni karismatiki. Acheni uongo, acheni kupotesha. Ukishakuwa karismatiki hakuna sababu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko na sisi, tunawaka moto. Tunawaka moto. Na Mama Bikira Maria, yote yana nafasi katika maisha yetu. Karismatiki ina nafasi. Kizaliwa vizuri kwa utulivu tunahitaji sana katika kanisa letu. Kwa hiyo wale wana karismatiki tunawahitaji sana, lakini acheni kupandisha mambo ya uongo. Kwa hiyo sisi ni moto, sisi ni moto, hakuna sababu kutafuta moto mwingine. Yaani Mama Bikira Maria ni moto uliopoa. Ndio mnataka kusema Mama Bikira Maria amekuwa siku hizi. Sala ya Rozari Takatifu, ndugu zangu, ina nguvu ile ile ya tangu zamani. Miujiza iliyofanywa na sala ya Rozari Takatifu kwa watakatifu wengi hata leo inafanyika. Sala ya Rozari Takatifu ina nguvu, kwa sababu tunakutana na Mama Bikira Maria kirahisi katika hii sala. Shukrani zetu kwa Mungu tunazipitisha kwake kwa njia ya hii sala. Maombi yetu ya pekee tunayapitisha kwa Mungu kwa njia ya hii sala, na tunaona maajabu tukisali kwa imani. Lakini kumbe ninaomba muache kuona kwamba kuna vyama vingine siku hizi vimepoa, havina nguvu. Ukishakuwa na karismatiki basi, maana karismatiki ni nzuri, tunaimba tunaimba, tunalia huko, tunarukaruka, mashetani yanaondolewa, tunarudi nyumbani. Yaani naomba muache hiyo, naomba mseme tu karismatiki ni nzuri. Sala ya karismatiki zinazozaliwa kwenye karismatiki zikipangwa vizuri katika utulivu, ni chama kizuri kabisa katika kanisa Katoliki. Rozari Takatifu ni muhimu, Legio Maria ni muhimu, Moyo Mtakatifu wa Yesu ni muhimu, Mtakatifu Yosefu ni muhimu, Mama Ana ni muhimu, Bikira Maria ni muhimu, Mtakatifu Aloisi ni muhimu. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna vita kali, tunahitaji misaada hiyo yote. Usiwadanganye watu, ukishakuwa na Roho Mtakatifu inatosha. Hiyo Roho Mtakatifu tutampata pia jinsi Mungu anavyoona tunahangaika. Mama Ana anahangaika huku, mtoto wa Yesu anahangaika, Roho inahangaika, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu wa Aloisi, Mtakatifu Yosefu, Mama Ana, wote wanahangaika, na hata yale mashetani anasema sasa tutapenyeza wapi hapa? Hapa kanisa lina nguvu, hapa parokia ina nguvu, hapa wameweka misingi, sasa tutaingia wapi hapa? Kwa hiyo vyama vyote ni vya maana. Kama tunasali hasa tukiwa tumejisimika katika ile roho ya chama.
Ile roho ya chama ina nafasi katika mioyo yetu, na tunasali kwa imani. Vyama vyote vina maana, rozari ina maana hata leo. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, hasa hapa Uongoni, muwe mashabiki wa sala ya Rozari Takatifu, hivi kwamba tumefungua parokia mpya kule msitu wa Tembo, kule Sanya Station. Sasa tunawaambia nyinyi parokia mpya, nyinyi hamjui hata sala ya Rozari inasalimaje, hamjui, yani mnakaa tu, yani mnaimba tu, yani mnaimba tu. Hebu tuwapeleke kwa watu ambao watawafundisha sala ya Rozari, kusali sala ya Rozari na ukuu, nguvu ya sala ya Rozari Takatifu. Basi tukasema sasa moja tuchague, tukaamua tunapeleka Uongoni. Je, mkoja hapo mtaweza kuwa walimu? Yaani nazungumza Sunday Station, parokia changa tuko kule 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 chini kule ya uwanja wa ndege kule. Sasa tunawaambia nyinyi hapo mnakaa tu kuimba tu, yani hata mfahamu kitu. Ngoja tuwapeleke sasa mkaone watu wanaojua kusali sala ya Rozari Takatifu, wakiisali wanasali kwa imani, kwa uchangamfu. Twendeni sasa tunapeleke, twendeni sasa tunafanya ziara sasa katika parokia ya Uongoni, kwa sababu ni parokia ya Bikira Maria Malkia Rozari Takatifu. Mkakaa hapo siku tatu. Sasa wana Uongoni, mko vizuri hapo? Yaani naomba mjibu swala langu, mko vizuri hapo? Unaweza kufundisha Sunday Station na msitu wa Tembo? Kwa hakika lakini itikieni tu, itikieni tu, lakini unapaswa kuwa hivyo, mashahidi wa sala ya Rozari Takatifu, nguvu ya sala ya Rozari Takatifu. Na ndani ya maisha yenu kuna ushuhuda jinsi mlivyoisali, mlivyofanya novena kwa Mama Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu, Bikira Maria msaada wa daima, Bikira Maria mama wa neema ya Mungu, na mkafanikiwa kwa namna ya ajabu. Mnatoa ushuhuda kwenye nafsi yako kwamba usimguze mama wa Mungu, ni kipenzi changu, maombezi yake amenitendea makuu. Kweli mko hapo? Haya, itikieni tu. Anayefahamu uko ndani ni Mungu. Yaani hata nikizunguka hapa sasa hivi, basi wengine hata wana rozari, basi rozari hakuna. Yaani unakuta kuna manani ambayo yako mazito mazito, sijui nini, yanatundikwa kwenye gari, yanatundikwa kwenye gari, yanafungwa hapa kwenye mkono hapa. Sasa sijui ni rozari, sijui ni mapambo, sijui ni rizi. Haya. Sasa rozari kama unaweka kwenye gari usali, umetundika kwenye nyumba usali, ina maana gani? Kwa hiyo ni show. Rozari ni maana yake ni ya kusali. Unapoweka mfukoni, kwa baba askofu, wewe usiwe na hofu baba, mimi Mkristo hai tu. Usiwe na hofu. Wewe unahangaika sana hiyo maisha yako. Poa baba askofu, poa basi. Rozari iko hapa mfukoni. Ipo, lakini unasali. Kesho unaichukua tu kwa sababu ya uchukue rozari. Unasali ile ile sala, mahusiano yako na ukaribu wako na mama wa Mungu aweze kukuombea. Uko vizuri hapo, utakuwaje vizuri kama umeibeba tu? Kwa hiyo ni aina ya ushirikina. Kwa hiyo unaamini ukishaweka mfukoni kwa sala, lakini unasali, unafanya maunganiko na yeye. Kwa hiyo hapa parokia ya Uongoni lazima kuweko na harufu ya sala ya rozari, harufu nzuri ya sala ya rozari, harufu kama ya ubani ya rozari inayoelekea mbinguni daima. Sala ya rozari, harufu nzuri, harufu takatifu, sala ya rozari inapanda mbinguni. Mahusiano na Mama Bikira Maria, mkimkabidhi shukrani zetu na maombi yetu na mahangaiko yetu, apeleke kwa Yesu. Ndugu zangu, hilo ndilo ambalo ningewaomba sana, na hilo ndilo namba tatu ambayo nilitaka kuwashirikisha leo. Tunategemea nini kwa wana Uongoni? Ndio hiyo, mtupe mfano unaong'aa wa mahusiano hai kati yenu na Mama Bikira Maria, hasa kwa njia ya sala ya Rozari Takatifu, kwa njia ya ibada za Mama Bikira Maria, kwa njia ya misa ya Jumamosi ambayo unasema sitakosa misa ya Jumamosi. Huku jimboni tumeshapitisha Jumamosi kila mahali kwenye parokia zetu zote ni misa ya Mama Bikira Maria, misa ya Mama Bikira Maria. Tena mapadri wangu ningewaomba tunaposali misa ya Mama Bikira Maria Jumamosi, pamoja na kwamba kwa kweli yani tunaweza yani pale kuna uchaguzi, mimi naomba tuvae na mavazi meupe kabisa ya Mama Bikira Maria, tuonyeshe upendo wetu na Mama Bikira Maria, tuonyeshe kwamba tumeshikamana naye, pamoja na kwamba liturujia inasema unaweza kuvaa tu yale ya kipindi hata ya nani Hata hasa ya nani ya green, lakini tuvae mavazi ya Mama Bikira Maria siku ya Jumamosi, kumuonyesha kwamba tunasali misa yake na tunampenda. Sasa ninawaomba hivi, ni lazima hapa kwenye parokia kama hii mahusiano yenu na Mama Bikira Maria yang'ae, na tushawishike kuwapeleka Wakristo wengine wa maparokia mbali huko, tuambie twendeni uongoni, ni mbali, tutaenda twende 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 twende, lakini kule ukienda ni utakatifu tu, unasikia harufu ya utakatifu. Ndilo ambalo tungependa kuliona hapa. Kwa ndugu zangu, tunapowapongeza sana kwa alama nzuri za kiinjili, kwa matunda ya kiinjili ya imani ya roho ya sala tunayoyaona hapa. Tuna watoto wengi wazuri, tuna familia nyingi nzuri, pamoja na mahangaiko yetu na mapungufu yetu, lakini kuna familia nzuri bado, kuna watu wanaosali rozari bado huko. Pamoja alama nzuri tunazoziona kwa mapadri hapa, ametoka mapadri, namba nzuri tu, namba nzuri tu, wanamfanya kazi Yesu, ni wamisionari na wengine wako hapa jimboni. Wazawa ni hivyo hivyo. Tunapowashukuru, tunapomshukuru Mungu na kushukuriana kati yetu jinsi ambavyo mmepokea neema ya Mungu na mkajibu, lakini pia bado mna kazi mbele ya Mungu. Ni lazima mtoe ushuhuda kwamba nyinyi wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu, kwa kuwa wapenzi wa Bikira Maria, hasa kwa kusali sala ya Rozari, kuonyesha kwa matendo kwamba sala ya Rozari ina nguvu ile ile. Na usiache kusali sala ya Rozari hata siku moja, we kama nafsi. Na hapa kanisani, baba paroko, kila siku lazima isaliwe sala ya Rozari. Ungameni kwamba nyinyi ni wa Mama Bikira Maria, na sala ya Rozari tupende tusipende inaboresha, inatuinua zaidi katika mahusiano yetu ya kiroho na Mama Bikira Maria. Kila wakati saliwe Rozari hapa, hata asubuhi na jioni. Kwa ndugu zangu, tunawapongeza, lakini pia tunaendelea kuwaomba, munayo kazi iliyoko mbele yenu kuboresha. Kuna upungufu, kuna ubaridi wa sala umeingia kwenye kanisa, na hasa katika sala hii ya Rozari. Itakuwa ni aibu kwamba ubaridi huo utaingia tena hapa, ambayo ni somo na mwombezi wenu. Tunaomba mng'ae, mng'ae katika mahusiano na Mama Bikira Maria, hasa kwa njia ya sala ya Rozari Takatifu. Tunamshukuru sana Mungu kwa yote, tunawapongezeni na tunaendelea kujikabidhi kwa Mungu kwa njia ya mama yetu Bikira Maria katika sherehe yenu ya Jubilei ya fedha. Tumsifu Yesu Kristo.